Ni siku ya pili baada ya mti huu kuangukia makao yao. Wakazi wa mtaa huu wakisalia kupambana kuondoa mti huu, huku wakilazimika kulala tu kwenye baridi. Tulikutana na mkongwe huyu ambaye sasa amesalia tu na huzuni asijue kwa kuwapeleka watoto wake baada ya kulazwa hospitalini. Sasa hata kwa kupitia ni tatizo, kwani bado mti haujaondolewa.
Ilikata mabati mbili kando, alafu tena ikakata kwangu kando. Sasa kwa kijana yangu ni kando na mimi ni kando. Sasa hiyo mvua yote iliishia tu kwa nyumba.
Hata hivyo, kilio chao hakikuambulia patupu baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kuamua kuzifariji familia zaidi ya 24 zilizoathirika na mkasa huo. Familia hizi ziliweza kupata unga, sabuni, sukari na hata blanketi.
Na tunasema ni asante na tunamwambia asiogope hata kukuja kwa ground. Sisi wananchi wa raia, sisi ndio kusema na sisi ndio kuamua. Kama tumemlilia jana na amesikia kilio yetu na ametuhakikishia tumepata chakula. Sasa hii tumepata chakula, jana tuko na chakula, tumelala nje na kwa sasa hivi tunakulalia kitanda na mati. Mungu ambariki.
Mungu akubariki, akukumbuke, familia yako isikuwe hata na magonjwa hata kidogo. Umesikia maombi yetu, na tunaomba gavana, tunakuhitaji tena na tena.
Vile vile Gavana Sonko kupitia msemaji wake Ben Mulwa amewaahidi kuwa atahakikisha wanaendelea kupata vyakula hadi pale wataweza kujikimu.
Gavana alisikia kilio chao na amewatayarishia chakula ambacho kinaweza mudu hizo familia 27 kwa muda wa siku kadhaa, na pia ameweza kuwasaidia na vile vyombo vya kujisaidia kupambana na magonjwa ya corona kama zile hand sanitizer. Pia amewapatia face masks na angeomba pia wengine waendelee kushika.
Miti hii inasalia kuwa tishio kwa maisha ya wenyeji wa mtaa huu, huku wakitumai kuwa uongozi wa shule ya Nairobi School utahakikisha miti hii inakatwa. Kimani Githuku, K24, Wikendi.